Mkutano wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto umeendelea kuibua maswali chungu nzima, wawili hao wakikisiwa kukubaliana kufanya kazi kwa pamoja. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hii leo amemtetea rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya baadhi ya wakazi wa Mlima Kenya kuelezea kutoridhishwa na uamuzi wa Uhuru kukutana na Rais Ruto.
Naona watu wengi walipiga duru. Mimi namuelewa sana ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alitoa taarifa na Ruto akatoa taarifa yake. Wote wawili walipokutana hapa Ichaweri, because as the fourth president ni lazima akae juu ya hawa wengine.
Semi za Kalonzo zinajiri baada ya wadadisi wa siasa kudai kuwa huenda Rais Ruto alifanya mkutano huo wa dharura na rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya tetesi kuibuka ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kunuia kufanya mkutano na rais huyo mstaafu kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2027. Licha ya Kalonzo kutetea mkutano huo, alitilia shaka iwapo Rais William Ruto yupo tayari kutekeleza waliozungumzia, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha uwazi na demokrasia.
Taarifa aliyotoa Uhuru Kenyatta alisema yale waligusia mengine ni juu ya umuhimu wa kuwa na in a democratic state kuwa na upinzani marudufu, upinzani wenye nguvu. Hiyo walizungumza. Hiyo si kuona taarifa ya Ruto hakuwekelea hiyo. Pengine ndugu Ruto anataka sisi tuwe wa hivi hivi, lakini Uhuru alitoa taarifa, na hiyo taarifa basi ina umuhimu mkubwa sana.
Kalonzo vilevile alikashifu vikali ukosefu wa usalama nchini, hasa kuuliwa kwa kina mama, akitaka wanaotekeleza unyama huo kuchukuliwa hatua za kisheria.
Na wewe mwenyewe askofu mkuu ukazungumza juu ya swala hili kwamba kina mama wanashikwa na wanauawa kinyume na msimamo wa kisheria alivyonena wakili Njiru. Tujiulize ni kwa nini, na hali sisi tuko na katiba 2010 inayozungumzia juu ya umuhimu wa kuwa na nchi ambayo inatawaliwa kisheria, sio kimabavu, sio kiwizi, sio kikateli.
Ni katika ibada hiyo ambapo aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu alidokeza kuwepo na muungano kati ya Kalonzo Musyoka, naibu rais aliyeng'atuliwa Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa ngazi za juu katika jitihada za kumng'atua Rais Ruto mamlakani kwenye uchaguzi ujao.
Former president wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta ametubariki, tuendelee. Tuko pamoja mpaka na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko na yeye. Pia tuko na Mheshimiwa Matiang'i kwa timu yetu. Mheshimiwa Eugene Wamalwa tuko naye kwa timu yetu. Mheshimiwa Natembeya pia tuko naye na yeye.
Wakili Ndegwa Njiru alimsuta vikali Rais William Ruto kuhusiana na kutosukwa upya kwa tume ya uchaguzi, akidai kuwa Ruto anamtumia Augustus Muli kuchelewesha kubuniwa kwa tume ya uchaguzi nchini.
Yule mtu amefanya hii panel ikose kukamilika ni huyu mtu anaitwa William Ruto. Na ninataka kuangalia hizi vyombo vya habari. I tell you, Mr. William Ruto, if Augustus Muli is not your mole, mwambie aondoe hiyo kesi kotini. Huyu Koki Muli mahakama imesema yeye ndiye anastahili apewe kiti, tutengeneze nchi.
Ian Keitanny, Runinga ya K24.